Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ni kweli.
Ndiyo.
Ni kweli mama alfajiri saa 11 kasoro ndio ameaga dunia.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na nini, kwa sababu hatujawahi kusikia taarifa zozote kwamba alikuwa anaugua?
Alikuwa na matatizo ya pressure, na pressure hiyo na matatizo ya moyo yamechanganyika kwa pamoja. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, Mungu mwenyewe ndio kwa mapenzi yake ameamua akampumzishe.
Na labda kwa jana hali yake ilikuwaje, na ilibadilika ghafla pengine mpaka kutokea kwa kifo chake?
Mpaka anakwenda mapumziko alikuwa hana hali mbaya sana, na alikuwa anapumua vizuri, aliomba chakula akala, lakini baadaye usiku mkubwa ndo hali ikaja ikabadilika, sasa ikawa mbaya zaidi.
Na amefia wapi, nyumbani ama hospitali?
Hapana, yuko hospitali ya Labinisha.
Hospitali. Na kwa sasa nini kinachoendelea baada ya tukio hilo?
Bado tunasubiri tupate vipimo na tujue baada ya hapo sasa tutakaa kama familia, alafu tujue tunafanya kitu gani kama familia kwa pamoja.
Nashukuru na tunawapa pole sana kwa tukio hilo.
Amina, tunashukuru.
Asante sana.
Mwana Hasbilion,
Asante.
Ni sauti.
tumezipokea taarifa za kuondokewa na mama yetu mchungaji, lakini pia aliyekuwa mbunge ambaye amekuwa akisimamia wananchi pia kwa namna moja ama nyingine asubuhi ya leo, na taarifa zimeweza kuthibitishwa na moja kati ya vijana wake wa karibu, namzungumzia mtoto wake ambaye ameweza kufafanua yale ambayo ameweza kupelekea mpaka umauti kuweza kumkuta mama yake mzazi.
Ni kweli.
Ndiyo.
Ni kweli mama alfajiri saa 11 kasoro ndio ameaga dunia.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na nini, kwa sababu hatujawahi kusikia taarifa zozote kwamba alikuwa anaugua?
Alikuwa na matatizo ya pressure, na pressure hiyo na matatizo ya moyo yamechanganyika kwa pamoja. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, Mungu mwenyewe ndio kwa mapenzi yake ameamua akampumzishe.
Na labda kwa jana hali yake ilikuwaje, na ilibadilika ghafla pengine mpaka kutokea kwa kifo chake?
Mpaka anakwenda mapumziko alikuwa hana hali mbaya sana, na alikuwa anapumua vizuri, aliomba chakula akala, lakini baadaye usiku mkubwa ndo hali ikaja ikabadilika, sasa ikawa mbaya zaidi.
Na amefia wapi, nyumbani ama hospitali?
Hapana, yuko hospitali ya Labinisha.
Hospitali. Na kwa sasa nini kinachoendelea baada ya tukio hilo?
Bado tunasubiri tupate vipimo na tujue baada ya hapo sasa tutakaa kama familia, alafu tujue tunafanya kitu gani kama familia kwa pamoja.
Mwana Hasbilion, imani yangu ni kwamba Rwakatare sio mara yako ya kwanza kuweza kumsikia. Of course ni mama ambaye aliweza kuvuma na jina la upepo wa kisulisuli. Kama nakumbuka, karibia kila mmoja alikuwa anakumbuka hilo jina la upepo wa kisulisuli, watu wakiwa wanalitumia kwa matani, of course nakumbuka, lakini pia baadhi ya watu walikuwa wanalitumia kwa userious kwenda kutafutia wachumba ambao alikuwa mtu anawahitaji. Lakini pia tunakumbuka wazi kabisa mama Rwakatare aliweza kutumia hilo neno kipindi ambapo alikuwa kwenye ibada, huku anaendesha ibada, akawa anataja neno upepo wa kisulisuli, na likawa ni moja kati ya maneno ambayo yalikuwa yanavuma sana sana kuliko kawaida.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako.
Hata hivyo, Mwana Hasbilion mara baada ya kuweza kusikia pia ule msemo ambao ulimfanya mama yetu aweze kufahamika kwa mwaka 2020 hivi juzi tu alikuwa anafahamika, lakini huu msemo uliweza kusikika karibia pande zote za Afrika Mashariki. Ningetamani ni kuinform baadhi ya vitu ambavyo mama yetu alikuwa anavimiliki, namzungumzia mchungaji Dr. Rwakatare kabla ya umauti kuweza kumkuta.
Rwakatare alikuwa ni mbunge wa viti maalum. Kwa wale ambao walikuwa labda hawafahamu, ni moja kati ya vitu ambavyo yeye alikuwa amekabidhiwa na ameaminiwa pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. So alimkabidhi ubunge, akawa ni mbunge wa viti maalum. Lakini pia alikuwa ni mchungaji. Mara nyingi tumekuwa tukizoea kutumia jina la mchungaji Rwakatare, mchungaji Rwakatare. Ningetamani ni kuinform kidogo kwa undani. Rwakatare alikuwa ni msimamizi wa makanisa kadhaa ambayo yalikuwa chini ya usimamizi wa kanisa kubwa la Mlima wa Moto. Kwa hiyo Rwakatare ni mchungaji kabisa ambaye alikuwa na wachungaji wengine chini yake pia, ambapo wote walikuwa wanafanya kazi chini ya uangalizi wa mama yetu Rwakatare. Ni miongoni mwa habari ambazo pia ningetamani usifahamu, lakini pia yeye binafsi alikuwa anaendesha kanisa la Mlima wa Moto linalopatikana Mikocheni B jijini Dar es Salaam, karibia na Mwenge, kwa wale ambao walishawahi kufanikiwa kufika maeneo ya Mwenge ama Mikocheni B. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa tayari wanasikia, huo ndio uhalisia ya kwamba mama alikuwa anaongoza kanisa la Mlima wa Moto linalopatikana Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Hiyo ndo moja kati ya vithibitisho ya kwamba alikuwa ni mchungaji na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Lakini pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasaidia Watanzania kwa njia ya elimu. Alikuwa ni msimamizi mkuu na CEO wa mashule yote ya St. Mary's International. Kama huwa unasikia shule za St. Mary's, Rwakatare ndo alikuwa mmiliki lakini pia msimamizi wa hizo shule za St. Mary's International kwa nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, kwa sababu pia tushaisikia kuna shule ambazo ni St. Mary's ambazo haziko Tanzania, ziko nje ya mipaka ya Tanzania. Zote pia zilikuwa ziko chini ya usimamizi wake Rwakatare. Right now unavyonisikia, St. Mary's ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, yaani Mbagala, karibia na Mbagala zake, ni St. Mary's ambayo ilikuwa chini yake. St. Mary's ambayo ilikuwa inapatikana Mbezi Beach jijini Dar es Salaam ilikuwa ni St. Mary's ambayo ilikuwa chini yake. St. Mary's ambazo zinapatikana zote Dar es Salaam zilikuwa ziko chini ya usimamizi wa mama Rwakatare. Lakini pia kuna St. Mary's ambayo inapatikana Mafinga, St. Mary's ambayo inapatikana Mwanza, St. Mary's ambayo inapatikana Morogoro na St. Mary's zingine ambazo zinapatikana pale ambapo wewe huenda umesoma ama ulishawahi kupasikia. Basi nyingi naweza nikasema kwa asilimia 99 zote zilikuwa chini ya umiliki wa kwake, lakini pia chini ya usimamizi wa Rwakatare. Vile vile Rwakatare hakuwa tu msimamizi wa mashule. Rwakatare alikuwa ni mmiliki, naweza nikasema mmiliki wa kwanza mchungaji kuweza kusimamia redio yenye nguvu sana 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 sana. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa vipindi vya asubuhi, huwa kuna kipindi ambacho ni cha simulizi kinasikika kwenye redio ambayo inafahamika kwa jina la Praise Power. Praise Power ilikuwa ni redio ambayo ilikuwa iko chini ya usimamizi wa Mlima wa Moto, lakini pia ilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa kinaendeshwa kwa ajili ya kuweza kutia watu moyo kwa njia ya simulizi, na kilikuwa kinasimamiwa na mrembo wangu ambaye alikuwa anaitwa Veronica. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na Rwakatare. Lakini pia ningetamani ufahamu ya kwamba alikuwa pia ni msimamizi na mmiliki wa TV Live TV ambayo ilikuwa ni TV station ambayo ilikuwa pia inamilikiwa na yeye tokea mchakato wa kuianzisha. Nakumbuka tulikuwa moja kati ya watu ambao tulikuwa mstari wa mbele kuweza kufuatilia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni baadhi ya vitu ambavyo pia vinamilikiwa na vilikuwa vinasimamiwa na Rwakatare. Lakini pia alikuwa ni msimamizi wa baadhi ya magari ambayo hayo yalikuwa yanaongoza watu kutoka pande mbalimbali za jiji la Dar es Salaam kuelekea kanisani kwake kwa ajili pia ya ibada. Alikuwa ni moja kati ya mama ambao walikuwa wanalea vijana wao kwa misingi mpaka ya kuwathamini kwa kuwafikisha kanisani bure. Wale ambao walikuwa wanaenda kwenye ibada zake, nadhani mnafahamu fika ya kwamba kulikuwa kuna magari ambayo yalikuwa yanatokea maeneo ya kuanzia Makumbusho kuelekea kwake.
Yale ambayo yalikuwa yanapatikana Mwenge kuelekea kwake, yale ambayo yalikuwa yanatokea maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam kuelekea kwake. Kuna magari pia ruti zilikuwa zinatokea Mbagala kuelekea kwake. Zote zilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawafikia watu wake ambao walikuwa wanaenda kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa imani ya dini ya Kikristo, lakini pia mafundisho ambayo alikuwa anayatoa. Hivi juzi tumemwona kwenye media nyingi pia ambapo Dr. Rwakatare, mchungaji Rwakatare alikuwa anazungumzia mambo mengi sana sana sana. Ikitokea ulikuwa unajiuliza namna gani ambavyo unaweza ukafanikiwa, basi mafundisho yake yameonekana kwenye media nyingi, namna ambavyo alikuwa anafundisha wewe ili uweze kufanikiwa inabidi ufanye mambo gani. Lakini pia Rwakatare aliweza kutoa mafunzo kuhusiana na namna ambavyo kijana unaweza ukajipanga kwenye maisha ya ndoa, unaweza ukajipanga kwenye future yako. Alikuwa anaongea vitu vingi sana kuhusiana na maisha ya mwanadamu. Huyu ndiye Rwakatare ambaye ningetamani leo umfahamu, japo sasa hivi hatuko naye da, ila ndo hivyo, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ni mwamuzi wa kila jambo. Tunasema kwa imani yetu wa Kristo, Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini pia tunasema kwa imani yetu sisi Waislamu, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike.